Pili, hili pengo tutaitumia mara mbili zaidi hapo, ili kwamba tuwaadhibu wajue kwamba sisi ni timu kubwa na sisi ndio wananchi. Kwa hiyo kwao ni pengo kubwa sana, lakini sisi kwetu hatuna shaka yoyote, shinda, kufungwa au kudraw. Kwa hiyo ikitokea hiyo bado tuko vizuri, kwa sababu hata ikitokea umetufunga bado sisi bado tuko katika vinara wa kuongoza.
Naam, mtazamaji wa Father Media popote pale ulipo, leo ni siku tulivu, siku ya Jumapili ambapo leo tunakwenda kushuhudia mbungi kubwa, game kubwa kabisa, mechi ambayo imekuwa ikisubiriwa sana na watu wengi. Hapa tunazungumzia ni Yanga dhidi ya Azam, mchezo ambao unakwenda kuchezeka pale katika uwanja wa Taifa majira ya saa 2:15, mchezo wa ligi ya NBC Premier League. Na sisi lengo letu Father Media ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunazidi kuzungumza na wadau ambao wanaifuatilia vyema Yanga au ni wadau kabisa kindakindaki kwenye timu ya Yanga. Pembeni yangu nipo na katibu wa tawi hili hapa la Mji Mpya hapa, tawi la Yanga kabisa. Katibu bwana, habari yako?
Habari mzuri kiongozi, habari za nyumbani?
Salama kabisa, kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Mwezi mtukufu vipi?
Ndio umeona?
Na unaenda vyema kabisa.
Haina shida.
Sawa, bila shaka tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kimichezo hususan katika timu yetu ya Yanga. Tunafahamu leo tuna mchezo mkubwa. Kwa nini tunasema ni mchezo mkubwa? Kwa sababu ni mchezo ambao ukiangalia tension yake ni kubwa sana. Hata wewe bila shaka unauzungumzia kwa ukubwa.
Kwanza kwa jina naitwa Juma Ramadhani Mdidi, ni katibu wa Yanga tawi la Mji Mpya hapa Morogoro. Mchezo wa leo utakuwa ni mgumu, lakini sio mgumu sana kwa sisi kama Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu tumejipanga. Tuna imani kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini si mgumu sana, kwa sababu kwa Tanzania hii ukiangalia sana, ukiondoa Yanga, pengine timu inayofuata kiupinzani ni Azam, hao wengine makolo sisi tumewadharau sana.
Kwa nini Makolo mnakuwa mnawadharau kwa sababu gani?
Hawana uwezo wa kushindana na sisi wale. Afadhali Azam kidogo tunaweza tukaumeza kichwa angalau kiasi, lakini sio makola hatusumbui kichwa, tushapiga mara nyingi sana.
Sawa, mmekuwa na performance mzuri kwa msimu huu toka umeanza na mpaka sasa mnakwenda kucheza mchezo huu dhidi ya Azam, mnaenda mkiwa tayari mkononi mna pointi 52. Hii inaenda kuleta taswira gani katika mchezo wa leo?
Yaani taswira iliyokuwepo hapo ni kwamba tunaendeleza pale tulipoishia, kwamba sisi tuko vizuri na hakuna timu ambayo inayetukaribia, na leo performance yetu kama ni kuendeleza pale tulipoishia, ili kwamba lengo la madhumuni tupate kombe letu tunalohitaji.
Wananchi wamekuwa na furaha, pia wamekuwa hawana mashaka pale wanapoona timu yao ipo uwanjani kwa sababu wanafahamu ni furaha. Leo ikitokea sasa Azam katupiga, furaha ile au imani itatoka kabisa au ni mchezo?
Hapana, ni mchezo, ni mchezo, kwa sababu mchezo una mambo matatu: kushinda, kufungwa au kudraw. Kwa hiyo ikitokea hiyo bado tuko vizuri, kwa sababu hata ikitokea umetufunga bado sisi bado tuko katika vinara wa kuongoza.
Sawa, sasa tukizungumzia kiufundi, bila shaka katika timu kuna baadhi ya wachezaji bila shaka leo wataukosa mchezo kulingana na majeraha ambayo walionayo akiwemo Khalid Aucho. Vipi katika eneo la kiungo, kukosekana kwa Aucho hii inaenda kupunguza nini ama waliopo watarecover?
Kwanza ni kutoa wasiwasi huo, kwa sababu Yanga ina uwezo kucheza hata mechi mbili kwa siku. Yaani kikosi hiki kikacheza na timu hii na kikosi hiki kikacheza na timu nyingine. Kwa hiyo swala la kukosekana kwa Khalid Aucho kwa leo sio tatizo, kwa sababu Yanga ina wachezaji wengi na wote ni mastriker tupo, hamna shida. Wachezaji wazuri tunawakubali, tunawaamini wachezaji wetu. Kwa hiyo hilo shaka la Khalid Aucho ni mmoja ya mchezaji, hata ingekuwa yuko fiti tungeweza kuamua tu kama apumzike kwa leo.
Sawa, tukimzungumzia kocha na Miguel Gamondi, ni kocha ambaye ana performance nzuri na hata alivyofika katika kikosi amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana. Nyie kama wananchi, kipi hasa ambacho mnakiona hasa kwa Gamondi katika timu yenu?
Sisi kwamba tunachokiona kwamba kocha ni mzuri na bahati nzuri benchi la ufundi lipo vizuri na ushirikiano upo mzuri. Kwa hiyo sisi tunachokiona pale sisi kwamba ni kuendeleza hii kupata ule ushirikiano baina ya kocha na sisi, ili maana kwamba tusaidiane katika vitu vinavyohitajika kwa kocha visikosekane, ili kwamba yeye afanye shughuli zake kwa weledi zaidi.
Sawa, tukihamia katika upande wa wapinzani ambao mnakwenda kucheza nao leo, Azam. Azam leo mnakwenda kucheza nao huku wakimkosa mtu ambaye ni muhimu sana kwenye timu yao, Prince Dube, kulingana na kuomba kuacha kuchezea timu ya Azam. Hii kwenu nyie kama wanayanga mnaona katika upande wa Azam kipi hasa ambacho kinakwenda kupungua siku ya leo?
Tukiacha masiara, tukiacha unazi kwamba Dube ni mchezaji mzuri, na kwa upande wa Azam ni pengo kubwa sana. Ni pengo kubwa sana. Kwa hiyo hili pengo sisi kwanza uwezo tunao, pili hili pengo tutaitumia mara mbili zaidi hapo, ili kwamba tuwaadhibu wajue kwamba sisi ni timu kubwa na sisi ndio wananchi. Kwa hiyo kwao ni pengo kubwa sana, lakini sisi kwetu hatuna shaka yoyote. Kwa wao ni pengo kubwa, kwa sababu Dube ni mmoja ambaye tegemezi katika klabu ya Azam Sports Club.
Sawa, na katika vuguvugu hili la Prince Dube kumekuwa na maneno mengi kuonekana kwamba nyie wananchi mkiwa mnamhitaji Prince Dube, lakini pia upande wa pili wapinzani wenu ama watani wa jadi Simba nao wameonekana wakiwa wanamtaka Prince Dube, na kwenda mbali zaidi watu wakasema kwamba tayari Simba ameshamalizana nao. Hii ipoje?
Hawana uwezo wa Simba kumchukua Dube.
Vipi kwa upande wenu nyie?
Kwa sisi hatuna shida kwa sababu tuna imani kwamba Dube hawezi kwenda upande wa pili. Dube atakuja Yanga na kila kitu kiko safi. Hao ni kelele za chura tu, hazimzuii tembo kunywa maji.
Sawa, tukihama katika mchezo wa leo Yanga dhidi ya Azam, tuna kibarua kizito ambacho kinakuja mbele yetu na ndio mchezo ambao bila shaka tension imekuwa kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Maneno yamekuwa ni mengi kwa washabiki. Yanga dhidi ya Mamelodi. Tuanze kwanza kuzungumzia tu kwa uchache, unaona vipi mchezo ambao tarehe 30 katika uwanja wa Taifa, Yanga na Mamelodi?
Kifupi, mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu timu zote ni zipo vizuri. Yanga ni timu ambayo ipo vizuri, Mamelodi ni timu ambayo ipo vizuri. Kwa hiyo kitakachofanyika pale, yule atakayefanya makosa ndio atakayeadhibiwa, lakini siwezi kusema kwamba Mamelodi tutawafunga au watatufunga kwa sababu wote tupo vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba ni kuangalia, je, kumheshimu mpinzani wako kwamba anacheza vipi na mimi nicheze vipi.
Wakati jana kocha Miguel Gamondi alivyokuwa akihojiwa akizungumza kwenye presi kuhusu mchezo wa leo dhidi ya Azam, alisema kwamba anafahamu kwamba tayari kuna baadhi ya watu wa kutoka Mamelodi wapo Tanzania kwa ajili ya kuichunguza Yanga. Huoni hii kama itakwenda kuwa asili kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, hii haiwezi kutuathiri kwa sababu hilo ni jambo la kawaida, halikuanza leo wala jana. Mara nyingi sana timu zinapoenda kucheza sehemu huwa wanatanguliza watu wao kama ni kitu kwenda kusoma ule mchezo, lakini kwamba kocha kama kocha atajua wazo kwamba je, niingie na formula gani ambaye ni wachanganye wale ambayo wapinzani wangu. Kwa hiyo hapo sio tatizo. Sio umeona kama mechi ya juzi utakuta kwamba bwana Dickson Job bali kwa namba 5 akapelekwa namba 6 ili kuwachanganya watu kwamba wajue kwamba kumbe uchezaji wao ndio hivi, kumbe kila mtu pale mambo hayapo vibaya, yapo vizuri. Kwa hiyo wala sio na wasiwasi kwa hilo. Hilo tumejipanga.
Sawa, vipi upande wa pili? Wanatoboa?
Hapana, wa pili sijani.
Mbona?
Usinipeleke kwa sababu siwezi kujua bwana.
Lakini upande wa pili wanasema kwamba nyie watawapa kwamba asante kwa kushiriki, lakini wao wanatinga katika hatua ya robo finali. Je, ni ya kweli haya ambao wanazungumza?
Hapana, wao wasijidanganye kwa hilo. Kwa sababu wao kwanza fikiria mpaka wamepewa jina kina mwaka robo. Bwana, kwamba wao uwezo wao ni robo na ndio maana wamepewa jina mwaka robo. Yanga amepewa jina mwaka robo. Basi wao hapo ndio shughuli imeisha. Na kama mimi muongo, hiyo tarehe 29, tarehe 30 nitafute nitakwambia, ila tarehe 30 utakunipata kwa sababu nitakuwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo kwa maana hiyo katibu, unataka kunambia msimu huu tunapita robo, manake Mamelodi tunamtungua.
Panapo majaliwa tutamtungua kwa sababu tumejipanga, tuko vizuri, japo kwa wako vizuri, lakini sisi tumejipanga zaidi kwa sababu sisi lengo letu kuingia nusu finali na finali yenyewe. Hiyo ndio lengo letu.
Sawa, neno lako la mwisho sasa katika mchezo wa leo Yanga dhidi ya Azam, naambia nini mashabiki ambao wanakutazama sasa kwenye chaneli yetu, lakini na wote kwa ujumla ambao wanaipenda Yanga na wanaifuatilia Yanga leo, watarajie nini kwenye mchezo mgumu kabisa na mchezo ambao bila shaka yeyote anahitaji kushinda?
Mchezo ni mgumu, lakini kikubwa zaidi hakuna mkate mgumu kwenye chai, ushindi utapata. Kikubwa zaidi kwamba wajitahidi. Bwana, waliokuwepo waliojaliwa kufika uwanjani wafike, na sisi tusiokuwa tuko mbali na uwanja basi tujitahidi hata kwenye vibanda umiza hivi tukaangalie timu yetu. Bwana, na wale walikuwa majumbani wao basi waike walipie vingamuzi wao wa Azam ili washuhudie vizuri kwamba wananchi wana jambo lao leo, kwa sababu tukimpiga leo huyu na tukimpiga jamaa kushoto yule mnyama wa hapo nani hapo Mikumi, basi tunakabidhiwa ushindi kabla hatujamaliza mechi.
Mimi niwapongeze sana wananchi kwa sababu mwenendo ambao mnakwenda nao ni mzuri na kila mtu anaona, na niwaombe tu kila laheri katika mchezo wa leo. Mwenyezi Mungu akijalia, kama mtapata ushindi itakuwa ni heri pia, tutakuja kuzungumza hapa.
Inshallah ushindi utapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inshallah tutapata ushindi na lengo letu ni ushindi, sio huu tu. Na pili ni waombe hiyo tarehe 30 watu wa Morogoro, Pwani, wapi tujitokeze kwa wingi ili kwamba washuhudie kwamba Dar es Salaam timu na Young African ni timu ya wananchi.
Sawa, mimi nikushukuru sana katibu.
Asante, nashukuru kiongozi.
Sawa, namna hiyo mtazamaji wa Father Media, tunahitimisha hivyo. Tumetoka kuzungumza na katibu juu ya mchezo ambao unakwenda kuchezeka leo, Azam dhidi ya Yanga. Ni jambo la kusubiri na ni jambo la kulipa muda tu kati ya Yanga na Azam. Nani ataibuka na ushindi? Nani atachukua point tatu? Je, ni Yanga ama Azam? Mimi nikwambie, endelea kuifuatilia Father Media bila kusahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jina langu naitwa Gervas Machaku. Endelea kuifuatilia Father Media.